Naam, mtazamaji wa channel yangu ambaye inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, pia na msikilizaji wa Dona FM Radio. Kama ambavyo unajua kumekuwa na mgogoro mkubwa sana katika dayosisi ya Konde ambao sasa unakaribia kufika mwezi sasa tangu anze mgogoro mkubwa ambao kuna mtafaruku mkubwa kati ya nani ambaye anastahili kuwa aweze kuongoza katika eneo hii au tunasema kwamba dayosisi ya Konde, nani ambaye anastahili kiongozi kwa maana ya askofu. Kumekuwa na mvutano zaidi, wengine wanamtaka Mwaikali aliyekuwepo, wengine wanataka huyu mpya Geoffrey, lakini kumekuwa na mvutano sasa. Sasa siku ya leo nimetembelea katika ofisi za kanisa la KKKT lilopo maeneo ya Kabwe, Block T bila shaka, kwa mchungaji Dr. Nyibuko Joel Mwambola ambaye huyu ni daktari professional yake, ili tuweze kufahamu mawili matatu kile basi ambacho kinaendelea mara baada ya kukaa kimya, tujui nini ambacho kinajiri kwa sasa. Uzuri niko naye hapo ofisini, atakuwa na mengi kuhusiana ni wapi ambako amefikia, makubaliano yapi ambayo yanaendelea kwa sasa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, karibu sana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Okay, karibu. Tunataka tufahamu we kama mchungaji wa ambaye basi uko mahali hapa, huu mgogoro unavyoendelea, nini ambacho unapata picha gani ambayo inakujia kwamba Wakristo tumejisahau sana, shetani ameingia mahali au nini hasa kipo nyuma ya pazia katika hii?
Mgogoro wowote ndani ya kanisa ni kujiinua kwa shetani ndani ya kanisa, na wajibu wa Wakristo ni kuomba na kumkataa shetani kwa nguvu zote. Ndio.
Okay. Lakini tangu anze mgogoro, una muda gani mpaka sasa hivi mgogoro?
Unakaribia mwaka sasa. Ndio.
Sisi tulikuwa tunajua baada ya Dr. Shoo kumwapisha yule askofu yule mwingine.
Wala Daktari Shoo hajamwapisha yule mwingine. Hajamwapisha wala shida watu wengi hawajui, na mimi nimekuwa nikijitahidi kuwaelimisha. Na waandishi wa habari mnakosea. Sisi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri tuna dayosisi zetu tofauti sana. Kwa mfano, Askofu Daktari Shoo mkuu wa kanisa ni mkuu wa dayosisi ya Kaskazini kule Moshi.
Okay.
Yeye hawezi kumweka wakfu askofu wa dayosisi ya Konde.
Okay.
Ile askofu wake ni askofu wale mfumo wa dayosisi ya Kaskazini wanafuata uaskofu wa kihistoria. Sisi dayosisi ya Konde uaskofu wetu ni wa mnyororo. Kwa ili kupata askofu wa dayosisi ya Konde anayeweza kumweka wakfu ni yule askofu wa mnyororo tu. Na kwa hiyo hicho kitu kwamba Askofu Shoo amemweka wakfu mtu yeyote hapa kuwa askofu sio kweli.
Lakini mtumishi wa Mungu, mchungaji Dr. Mwambola, wakati uchaguzi unafanyika ulikuwa sehemu gani? Unajua kuna au ulifanyikia wapi labda?
Ule uchaguzi halmashauri kuu ya Konde imesema toka awali, kama umesikia, kwamba ulikuwa uchaguzi ambao ni feki kwa sababu umezaliwa na mkutano mkuu feki. Dayosisi zetu zinaongozwa na katiba. Katiba, kila dayosisi na katiba yake, na kwa yule mkutano mkuu ulifanyika haukuzingatia katiba ya dayosisi ya Konde. Nimesema mara kadhaa nilipohojiwa kwamba mkutano mkuu wa dayosisi yoyote unaitishwa na halmashauri kuu.
Okay.
Na ukiitishwa na halmashauri kuu, askofu anakuwa mwenyekiti wake. Ule mkutano unaosema huo ulifanyika huko haukuitishwa na halmashauri kuu ya dayosisi ya Konde, wala askofu wa Konde hakuwa mwenyekiti. Hata unaweza kudhani hata kabla ya mkutano wenyewe Shoo na rafiki zake walikuwa wameamua kabisa kwamba Mwaikali sio askofu wa dayosisi hii.
Okay.
Kwa ni kama pale walikuwa wanakwenda kutimiza nia yao. Lakini ili mkutano mkuu uwe halali ni lazima askofu awe mwenyekiti. Hata kama wanamtuhumu, lazima awe mwenyekiti na halmashauri kuu ndio iandae ule mkutano.
Lazima mwenyewe.
Kitendo cha kuita ule mkutano mkuu bila kuwepo askofu, tayari unawaona wote waliohusika na ule mkutano mkuu walikuwa na nia ovu kabisa ya kumtoa Mwaikali, jambo ambalo limeshindwa na hawawezi kumtoa.
Hawezi kumtoa.
Hawawezi kumtoa.
Walifanya kikao nadhani wiki iliyopita Dodoma. Ulihudhuria hicho kikao?
Hapana.
Okay,
Kile kikao kilikuwa kikao cha maaskofu.
Maaskofu.
Ndio.
Okay, lakini kwa nini mnaweka uzito kwamba yule ni askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Dr. Shoo, lakini umesema yeye ukanda wa Kilimanjaro, na naomba niweke sawa hapo.
Kwanza unaposema askofu mkuu unakosea. Waruteri hatuna askofu mkuu, tuna mkuu wa kanisa.
Okay.
Kila dayosisi ina mamlaka yake, ni autonomy. Kila dayosisi ina katiba yake, inashtaki na inashtakiwa.
Okay.
Ila tunapokwenda kwenye umoja wetu ndipo tunakuwa na mkuu wa kanisa, kiongozi wa maaskofu wenzake wanapokuwa kwenye vikao. Wala sio kwamba kule KKKT wakiamua jambo la kwao ni lazima kila dayosisi ifuate. Tunatofautiana sana. Ngoja nikwambie mwandishi wa habari, nimesema mahali pengi, na tukisema hivi watu wanafikiri hatumheshimu mkuu wa kanisa hata kidogo. Tunamheshimu sana, lakini pia hatuwezi kukubali kila kitu anachosema. Akikosea tunamwambia hapa umekosea. Kwa hiyo mkuu wa kanisa sio askofu mkuu, yeye ni askofu anayewatangulia wengine. Yeye ni kiongozi kwenye umoja wetu. Kuna dayosisi ya Konde inabariki wanawake kuwa wachungaji. Ziko dayosisi kwenye kanisa hili zimekataa wanawake kuwa wachungaji. Tunatofautiana sana. Sisi kama unakuja hapa dayosisi ya Konde tunavaa majoho yetu, tumefunga mikanda kiunoni. Dayosisi anayoongoza mkuu wa kanisa hawafungi mikanda kiunoni.
Okay.
Tunatofautiana sana. Lakini tuna msemo, nafikiri ni msemo wa Moravian sana. Wanasema mambo yaliyo ya lazima umoja, yasiyo ya lazima uhuru, katika yote upendo.
Okay. Okay.
Jambo hili linaloendelea kwenye dayosisi ya Konde linatakiwa kwa dhati lisuluhishwe na msuluhishi makini asiye na upande wowote. Kama ulivyoniuliza, mkuu wa kanisa alipoona Askofu Mwaikali hayuko kwenye kile kikao, nadhani ningekuwa mimi angemtafuta alipo na amuulize, nafikiri njia sahihi ninayoiona kutatua mgogoro huu ni tuite kikao hiki, lakini kwa kuendelea vile, hii si sawa hata kidogo.
Okay. Umesema turudi nyuma, umesema ni mwaka sasa, lakini tunachojua sisi imetokea sasa hivi kwa siku za hivi karibuni kumtoa askofu huyu Mwaikali kumweka Geoffrey Mwakihaba, bila shaka Mwakihaba. Nataka nifahamu kwa sababu mko kwenye dayosisi ya Konde, umesema mgogoro una almost one year. Ni vitu gani hasa ambavyo vinaleta shida? Achana kusema shetani, tunajua. Yaani kwa kawaida kitu gani ambacho kinaleta shida hapa katika dayosisi ya Konde?
Ukisikia juujuu unasikia watu wanasema kwa sababu ya kuhama makao makuu kutoka Tukuyu kuja Mbeya, kitu ambacho mimi nakataa, nasema ni uongo wa mchana kweupe, kwa sababu swala la kuhamisha makao makuu tulifanya vikao, tulipatana na Geoffrey Mwakihaba, alikuwa makamu mwenyekiti, yeye ndiye aliongoza vikao, ndiye aliongoza hata tume nani kamati maalum sana ya maombi kuombea uhamisho, yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa ile kamati na alihudhuria vikao vyote na amesaini kuchukua fedha za vikao vyote. Kwa hiyo kwamba ni makao makuu kama linavyosikika, huo ni mtego wa shetani tu, lakini ukweli ni uchu wa madaraka.
Uchu wa madaraka.
Ndio
Kwani yule ambaye amewekwa alikuwa askofu msaidizi?
alikuwa msaidizi wa askofu. Waruteri hatuna askofu msaidizi, tunakuwa na mtu anaitwa msaidizi wa askofu.
Okay. Okay, msaidizi wa askofu.
Ndio,
Okay. Sasa ikawaje sasa naye akaamua au kwamba ndo alikuwa na uchu wa madaraka atumie huo?
ndio, bila kumung'unya maneno, alikuwa na uchu wa madaraka.
Lakini pia nasikia kwamba mnadaiwa kiasi cha bilioni kadhaa kwenye chuo na ambao mnamtaka huyo mkuu sasa Dr. Shoo kwamba walipe chuo kiko Uyole bila shaka. Sijua kama hii ni mpya kwako.
Sio mpya, mimi ni mchungaji wa kanisa hili ninajua, lakini ulikuwa unaniuliza swala la mgogoro wa Konde.
Yes. Yes.
Ulikuwa unaniuliza swala la mgogoro wa Konde.
Lakini hiyo ni sehemu ya kwamba hiyo imezalisha pia hili jambo.
Ehe. Labda nikueleze vizuri kwamba kwenye KKKT tuna vitu vya pamoja na vitu vya kila diocese.
Yes.
Chuo cha Uyole sio cha diocese ya Konde.
Ni chuo cha KKKT. Kwa KKKT wana miradi kama chuo cha Uyole, kama chuo kikuu cha Makumira, kama seminari ya Morogoro na vituo vingine mbalimbali vya kanisa ambavyo tunafanya kwa umoja.
Okay.
Kwa hiyo fedha hizo unazosema zilikopwa zinadaiwa benki, ni KKKT ilikopa, sio Dayosisi ya Konde.
Okay, kwa hiyo ni Tanzania nzima au ni fafanua pa vizuri mtumishi.
Nimekwambia kuna miradi ya umoja na kuna miradi ya kila dayosisi.
Okay, sawa.
Na miradi ya umoja haiwezi kuingiza deni kwenye dayosisi. Ingawa inawezekana wajanja wanaweza kujitokeza wakaleta ujanja wao na uswahili fulani kusudi dayosisi ibebe mzigo wa kanisa. Lakini wachungaji na Wakristo wakiwa macho hawezi kukubali kubeba mzigo ambao sio wa kwao.
Okay.
Kwa kama ni kuuza mali, zitauza mali za KKKT na sio mali za dayosisi zingine.
Okay.
Hii ni kitu ambacho hakiwezekani. Dayosisi zina mali zake na bodi yake ya wadhamini. Watu wengine wanafikiri KKKT inaweza kuwa na mamlaka juu ya